That's good.
So ukiniangalia mimi, ukiniangalia hivi nakaa like mtu unaweza date?
From the point of view, sidhani kama naweza kujudge ndio tuna meet. So maybe as time goes by, ndio tunaweza juana well in details.
Okay.
Yeah. Unajua tabia ina matter. Kwa saizi, unajua juu ni first date, obvious utajipresent like a person who is calm, who is caring, who is everything that I need.
Imagine mi nakuanga hivi tu vile unaniona hivi nakuanga hivi.
Unajua hata Google lazima usearch ndio upate information mzuri.
Okay.
So by view si by view, okay, from 10, 1 to 10 I can give you 8 for the time being.
Okay.
Yeah.
Ulisema unaitwa Arthur Msungu.
Arthur Msungu, yeah.
Home ni wapi?
Home Ushago, Western.
We. Mluya.
Mluya na ugali.
Mi unajua ex wangu alikuwa Mluya, so we.
Walikuwa Mluya? Yeah.
Waluya kuna vile somehow
Si wote, si wote. Huwezi wa classify wote mara moja.
Mi
Okay, sisi ni Waluya but tunatoka different tribes, different communities.
so we ni Mluya wa nini gani?
Wacha niseme hivyo. Mi ni Mnyore.
Mnyore.
Eh, yeah.
Okay. So we, lakini mi Mluya, Mluya unajua hiyo ni ka red flag kwangu.
Sasa kama Mluya mmoja alikudisappoint haimaanishi Waluya wote wako hivyo.
Sasa hivyo ukiangalia like stories about Waluya,
Mm. So what is it that you hate most about Luyans?
Waluya kwanza wanakuanga wafupi most.
Okay.
Second, wanapenda kucheat. Then lastly, like Waluya sijui niseme aje, Waluya tu. Mi Mluya kwangu kidogo
It's a red flag. Ni because ulipata disappointment ya kwanza.
Na unajua once bitten twice shy. So mi Mluya kwangu
Ah, yeah, I know. Na wewe
Siwezi risk na Mluya.
unatoka kabila gani if I may ask?
Mimi ni Mjaluo.
Oh, Mjaka. Sasa unakataa Waluya aje na Wajaluo and Luyans are mashemeji.
I know, but hivyo tu si unajua at least unafaa una walk out kidogo, ufai kurotate tu hapo katikati tu. So mi Mluya, I wouldn't go for Mluya.
It's also well, but mimi na Wajaluo we are
Na nini ilihappen na your last relationship?
my last relationship.
Ah.
Unacheka niking'oa ni vile chakula iko kwa mdomo.
Your last relationship?
My last relationship ilikuwa long distance one.
Okay.
So kukakuwa na ile issue ya trustworth. Mm. Okay, my partner flew, alienda abroad.
Na mkaachana hivyo.
Mm.
Juu alitravel mkaachana tu hivyo.
We actually dated for like 8 months. Then kukaanza kukuwa na zile some, unajua unaonanga red flag before hata ipande juu, ipandishwe.
Sasa ulikuwa unapenda dem?
Well, I'd say tulikuwa in good terms.
Ah, sijauliza like wewe ulikuwa unampenda.
Yeah.
Then mbona ulimwacha? Juu ya kutravel so unamwacha. So you don't believe in long,
No.
you believe kwa long distance relationship?
No. Long distance relationship affects me mentally.
Okay.
Because I'll go my day by thinking, sasa huyu dem anafanya nini huko penye yako?
Unajua unasema like huwezi ni na mi hu act. So unapata like many times na act set books. Unapata like many times tumetravel, tumeenda shows, tuseme example tumetoka hapa.
If it's around Kenya, it's okay. But if it's outside Kenya, a place where
But unapatanga like example tuna travel like for 3 months then tunarudi, unaona?
3 months, that's understandable.
Yeah.
But huyu ni mtu ameenda abroad na hujui atakuja lini. Na unajua story na abroad inakuanga ni ganji.
So unajua we like
I know you remember the story of Stella.
Unajua like sawa. Mentality yako ushaika hivyo, but acha nikwambie, dem akikupenda, unaona dem akikupenda na aende hadi majuu, bado atakupenda tu.
Iko hivyo, si ati nishaweka.
Ni wewe ushaika insecurities like oh, akienda huko atapata kamzungu.
Si obvious.
Dem akikupenda amekupenda.
Unajua, ngoja, unajua sisi ni binadamu. Sisi hatuna mwili.
Then it's like umesema ati akienda huko majuu kuna a lot of money. So like
Ngoja. Can I speak for a moment?
Okay.
Akienda majuu, Unajua sisi ni binadamu na hatuna mwili ya chuma. Hisia namba moja. Kutovumilia ama kutosubiri. Obvious atajiingiza kwa mambo ingine. Na obvious mtu akikuja amwambie mimi nimekuona na nimekupenda na nataka iwe moja mbili tatu, obvious atafall.
Imagine si kila mtu ako hivyo. Unaona mimi nikikupenda nakupenda jinsi ulivyo, uwe na pesa usiwe, ni kama nilikuwa nakupenda ukiwa maskini, nitakupenda hivyo hata niende nikienda majuu, I'll still love you.
Sasa unajua kuna watu tofauti.
Juu kitu nilikupendea actually sitaipata huko majuu, juu unajua wewe ni wewe tu, sitaipata mwingine kama wewe huko. So where I think uko tuna insecurities mingi, like mtu akienda huko atapata mzungu mwingine huko amchukue. It doesn't work that way.